Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, kama nilivyokueleza ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye mbunge wa Westlands Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mwesh, good morning.
Morning, morning.
Happy New Year pia, by the way.
Yeah, bana.
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Good to see you.
Asante.
Alright, na nafikiri tutaanza na taarifa ya kwanza ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Standard. Na wakati ambapo ulikuwa tunazungumza hapo chini ya maji, umesema kwamba ulikuwa katika bunge jana na wanasema kwamba it is a house of impunity. Kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard. I know, na hii pia it's a very tricky affair kwako, manake apparently the speaker is your brother, but he's also overseeing impunity, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Yes.
Unajua, nataka niambie Wakenya wenzangu, tafadhali tusikuwe watu ambao tunapigana vita na especially the institutions that are established to protect the interest of Kenyans na kulinda katiba, especially parliament, kwa sababu kwa muda sasa watu wako na vita na bunge sana, na nafikiria tukiendelea mtindo huo,
Mpaka Gen Z waliowavamia, Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Tuna weaken the institution of parliament because parliament is not subject to the judiciary or the executive. These three arms of government zinatakana kufanya kazi kwa pamoja, na mara nyingi bunge inatakana iwe huru kabisa, wafanye mambo yao. Hata ile mwongozo ambayo mahakama imetoa bado itakuja bunge. Sisi tumejadiliana na speaker mpaka ata make a ruling on that, aseme ya kwamba tunaenda vile mahakama imesema ama pengine bado itakuwa kama vile ilivyokuwa, kwa sababu unajua hii position ya leader of majority and leader of minority is not a permanent position. Ina depend na numbers zenye mko nazo. Kwa hivyo hizi namba zikibadilika, kwa mfano saa hii tukienda waseme sasa Azimio ndio majority, namba zetu lazima ziongee, sikuwe kwamba tuko na numbers, we can now manage kukaa upande wa wenye wako wengi katika bunge. Na vile vile kama Kenya Kwanza wakistage waseme sisi ndio tuko wengi, watahesabiwa waonyeshwe kwamba wako wengi ama bado hawako wengi, kwa sababu unajua tulikuwa na wenzetu kama Jubilee na hizo vyama zingine ndogo ndogo kama hii ya Alfred Mutua, sijui na nani, ya Kingi, zote tukienda uchaguzi tulikuwa pamoja, lakini immediate after election wakahama, wakaenda Kenya Kwanza. Na wakati huo sasa wako na wabunge wachache, lakini unajua ina tilt numbers. So tutaangalia tuone tangu kufanya kura ya kutimua aliyekuwa naibu wa rais kama hizo namba zimebadilika ama bado ziko tu hapo.
Nafikiri swala ambalo hapa lina si Kenya Kwanza, so kuna swala ya kwamba kilichopo ni kwamba lazima hivi vyama ambavyo umevitaja ikiwemo chama cha Dr. Alfred Mutua ni kwamba ilikuwa lazima wataarifu Registrar of Political Parties ya kwamba tumejiondoa kutoka Azimio la Umoja One Kenya, tumejiunga na Kenya Kwanza. Maoni yako kwanza, manake nilikuwa namsikia majority leader hapo Kimani Ichung'wah akisema I do not agree with whatever the court said. Kwako Mheshimiwa Tim Wanyonyi, do you agree with what the court said?
Unajua wakati huo, wakati tulipokuja kufanya kura ya speaker, kuchagua speaker, tukifika pale, from the point of ya election, sisi ndio tulikuwa wengi and we are majority just with a thin layer, kama wabunge watano wa sita hivi, lakini sisi ndio tulikuwa majority. Lakini tukikuja pale, kuna wenzetu, especially wale wanatoka Northeastern, walikuwa washatangaza nia yao ya kwamba wamehama, wameenda ule upande mwingine. Jubilee ilikuwa imegawanyika mara mbili. Kuna Jubilee ile ilikuwa naongozwa na Secretary General Kioni na kuna Jubilee ingine inaongozwa na Mheshimiwa Sabina Chege.
Ambao hao wameenda wanasema wako upande wa Kenya Kwanza na hii Jubilee ingine imebaki upande wa Azimio. Hata katika bunge nafikiria ile Jubilee ya Sabina Chege wako recognized as a parliamentary party. Kwa hivyo hata wako na Sabina Chege as their whip and on like that. So ile uamuzi yenye speaker alifanya wakati huo, mi nafikiria angefuata zile namba za election, Azimio ndiyo ilikuwa na majority. Lakini kufika pale kutokana na mkataba ya maelewano ambayo ilikuwa kabla ya uchaguzi, ilikuwa anasema ya kwamba yoyote mwenye ameingia katika ile maelewano hiyo ya agreement wanaweza only leave the coalition after 4 months, 4 months after election. Na wakati huo hatukuwa tumefikisha 4 months. 4 months was elapsing in November. Sasa November ndio ingefanya wangetoka. Lakini tena Registrar of Political Parties pia alikuwa ameandikia speaker, I think alikuwa amemwandikia kuuliza ni upande upi ndio uko na watu na wabunge wengi, na pia alikuwa ameandika amethibitisha ya kwamba Kenya Kwanza ndio wako wengi, na hivyo ndio nafikiri aliguide speaker kurule, but unajua sisi tuli disagree kwa sababu kutokana na vile mambo ilikuwa imekuwa kutoka ya uchaguzi, sisi ndio tulikuwa na watu wengi. Na mimi nataka kusema hivi Wakenya pia wajue ya kwamba it is not always good serikali ambayo iko mamlakani ikuwe na wabunge wengi bungeni, kwa sababu watakuwa wanasukuma vitu zao zinapitishwa kwa njia ambayo sio mzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo tukiwa na upinzani ukiwa bungeni na wabunge wengi kama sasa sisi ndio tungekuwa na numbers, tunaweza weka hii serikali on checks and balances. Vitu zingine kama zile sheria walikuwa wanapitisha hizo za ushuru hizo nini, pengine asingepita kama sisi ndio tukakuwa na wengi hapo. Lakini vile walikuwa na numbers, walikuwa wanasukuma tu kwa nguvu.
Okay. Tukiachana na swala hilo pia au tukibakia kwenye swala hilo, nafikiri kwenye gazeti la jana la The Standard, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, walisema ya kwamba the speaker is a biased speaker, anaegemea upande mmoja. What's your take, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
Kwa sababu ya kusema hivyo, anasema ya kwamba speaker ni kiongozi wa chama ambacho iko upande moja
wa serikali, Yes, ya Kenya Kwanza.
wa serikali. Kwa hivyo hatakuwa fair kuwa speaker afanye uamuzi ambao pengine unaweza ekemea upande wake ama unaweza ukalemea upande wake. Kwa hivyo kutokana na hiyo uamuzi inasema ya kwamba speaker lazima ajiondoe kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya.
wa chama Ya.
Hiyo ni sheria ya kwamba kama unashikilia cheo, kwa mfano cheo cha uspika, hautakani kuwa na mamlaka ingine yoyote. Kwa hivyo hapo nafikiria mahakama wametoa uamuzi kupitia huo mwongozo, kwa sababu wanaona speaker bado ndio kiongozi wa chama cha Ford Kenya, so lazima ang'atuke, alafu ndio akuwe speaker, akuwe anakuwa neutral, akuwe anakemea upande wote. Yeah. But in politics, you know that is neither here or there because unakumbuka wakati Mwai Kibaki na Mheshimiwa Raila walikuwa na hiyo serikali ya muungano hiyo, Grand Coalition, alafu speaker alikuwa Kenneth Marende. Kenneth Marende alikuwa amechaguliwa na chama cha ODM na ODM ndio ilikuwa na wabunge wengi bungeni. Kwa hivyo hakuna mahali popote ambayo inasema ya kwamba, isipokuwa sasa katiba yetu inasema mtu hawezi shikilia vyeo mbili, lakini ukienda jurisdiction zingine, tungekuwa parliamentary party like the former, there have been no wrong, anything wrong, speaker kuwa ametoka chama cha ODM ama ametoka chama cha Jubilee or chama chochote, kwa sababu lazima achaguliwe kutoka upande fulani. Kwa hivyo akifika hapo ndio yeye atakuwa sasa kama judge na anatakana asikize pande zote mbili vizuri, alafu atoe uamuzi ulio haki.
Okay.
Pole sana, nimekuweka kwenye a very tricky position, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, manake this is your brother you're talking about.
Hamna shida.
Ama kazi kazi, tufanye kazi.
Hamna shida. Kama ni kazi ni kazi, kama ni sheria
Kama ni sheria ni sheria tu.
tutasema because sisi tunaongozwa na sheria. Yes.
But you advise him, si ndio?
Kama kuna makosa huwa tunasema. Because Lazima tuseme, na kusema uko na makosa sio ati kwa sababu nakuchukia ama pengine I'm not respecting you.
Unamwambia.
Ni hivyo tu.
Ndivyo ilivyo. Nataka tu tuingie katika eneo bunge la Westlands, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na utueleze tu what have you done kwa wakazi, na najua it's a challenge kwenu especially kwa wabunge ambao wako katika miji mikuu. So katika eneo bunge la Westlands, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, umewafanyia nini wakazi wa eneo bunge la Westlands?
Tumefanya mambo mengi tangu niingie. Nikiangazia sana sana upande wa elimu. Nikiingia katika eneo bunge la Westlands, shule zilikuwa zimedhoofika sana. Niliangalia nikienda round shule zote za umma zile za primary, secondary, tangu hizo shule zijengwe in the 1950s, zingine 60s, 50s huko nyuma, shule ilikuwa hata haijawahi kuona hata rangi peke yake ama marekebisho yoyote ambayo unaenda ukikuwa naingia katika shule unapata madarasa watoto wako ndani, zinavuja maji na mvua ikinyesha maji na mwagika ndani. Alafu hapo ndani katika ile hapo chini unapata kuna mashimo na watoto hata hawakuwa na desks, hizi madawati ya kukalia. Sasa tulikuwa naangalia nasema na hawa watoto tunataka hawa watoto washindane na wale wako katika shule za private na wanasoma katika hali kama hii, itakuwa namna gani?
Itakuwa changamoto sana.
So nikajipatia jukumu ya kwamba lazima nifanye mabadiliko makubwa katika hizo shule zote. Kwa hivyo nimefanya mabadiliko, nikarekebisha hizo shule, tukafanya renovations, tukafanya nini, tukaongeza madarasa, nikawanunulia madawati. Hata saa hii ukienda ile namba ya wanafunzi katika kila shule ya primary iko juu sana kwa sababu ya ile mazingira ambayo tumeweka katika hizo mashule. Hata walimu wengi hawakuwa na mahali pa kuketi. Naenda mwalimu katika staff room, walikuwa tu na desk moja na viti mbili ama wanakaa kwa bench. So kama wengine wamekaa, wengine wanatembea tu nje kidogo hivi ndio wanakuja baadaye. But tukafanya mabadiliko, tukarekebisha. Na kuna shule zingine pia tulianzisha kama shule za umma. Tulianzisha shule nne, tumekazijenga from scratch mpaka saa hii ziko juu, zimefanya hata mitihani mara tatu nafikiri.
Okay. Aha, amazing.
Na ukiangalia hata namba yao ya wanafunzi iko juu sana. Kuna shule ziko saa hii ziko na almost 1000. Kuna zingine ziko karibu 500, 400 hapo. Na ukiangalia sasa wazazi wamefurahia, hata hii mtihani imetoka, kuna watoto hata wamefuzu kwenda university. Haya, kuja upande wa mabarabara, tumetengeneza barabara nyingi katika eneo bunge la Westlands, katika every eneo lolote. Ingawa kuna barabara ambazo zinakemea upande wangu, sisi tutaweza fanya na hizo ni chache sana. Barabara zingine ni za county. So unapata hizo barabara za county sometimes ndio zinatupatia challenge kwa sababu county wanazembea na sisi tumefanya zetu. Sometimes hata sisi tunataka kufanya hata hizo zao, unapata wamekuja wameweka kibali hapo, wanasema ni barabara yao.
Ni barabara ya county.
So,
Of course hauwezi kufanya barabara ya county na pesa ya member of parliament, Mheshimiwa Tim.
Yes, sasa tukafanya hizo sasa tutasema tushirikiane. Hata wao kama wanataka kufanya tuongee pamoja, niwaonyeshe ya kwamba tufanye hizi, nyinyi fanya hizi, sisi tufanye hizi. Na mara nyingi wakati NMS ilikuwa, walikuwa wamekuja wakatengeneza barabara kadhaa.
Na mlikuwa mnashirikiana.
Kabisa. Na walikuwa wanatengeneza hizo barabara especially zile za vichochoro ndani huko ndani.
Amazing.
Zilikuwa wametengeneza barabara nyingi sana. Kwa hivyo hata vile mvua ilikuja mafuriko ikakuja ikaharibu barabara zingine, tumewawekea na kuna zingine sisi tushaweka tayari tutafanya, na tunaendelea kuangalia kwamba hata ile daraja la Kangemi Unajua kwa muda mrefu hiyo daraja walijenga na wakaacha likaning'inia tu hapo. Watu walikuwa wanaumia sana. Mimi wakati tulikutana na rais na nikamwambia ya kwamba hilo daraja limetuletea shida kubwa sana katika eneo letu la bunge la Westlands hapo Kangemi, na akaamrisha ya kwamba hilo daraja likuje lijengwe liishe. Sasa saa hii tukiongea hivi ile mwanakandarasi ako site, wanaendelea. Nafikiria hivi karibuni watakuwa wamemaliza, lifunguliwe ndio watu waanze kuitumia. Na mambo mengine mengi, usalama nimejaribu sana na kushirikiana na wale wa ulinda usalama, usalama uka improve. Ukiangalia saa hii ile hali ilikuwa nikiingia na ile iko saa hii iko juu, iko chini sana. Na mambo ya kuboresha pia mambo kama kina mama, kuna shirika za kina mama tulianzisha ambayo zinawasaidia katika economic empowerment, zile za vijana vile vile, na mambo mengi bado tunashirikiana na watu tukiendelea kufanya. Na kila jambo unajua every day ukifanya kitu kuna kitu mpya inatokezea.
Very true.
Mahitaji hazikoseki, huwa hazikosi. Na vile vile nalipianga watoto wengi sana school fees. Kuna wale tunalipia kupitia kwa NGCDF ambayo ndio wako, tuko na bursary tunapeana. Katika NGCDF tuko na kitu inaitwa scholarship, tunalipia watoto wale werevu ambao wameitwa katika shule, especially national schools, na pengine hawana namna. Sasa tunawasaidia. Kuna marafiki zangu wengine penye huwa nawafikia, nawaambia kuna mahitaji ya wanafunzi ambao hawana namna na wanatakana wakuwe shuleni na pia wanakuja wanasaidia, wanalipia watoto fees. Kwa hivyo tumejaribu kusaidia ile ambayo naweza na ile kama siwezi natafuta wale wawekezaji ambao wametusaidia pia.
Waje waweze kusaidia katika baadhi ya hizi shughuli.
Watusaidie, Kwa hivyo ni mambo mengi sana tumefanya. Nafikiria watu wa Westlands wako nafikiria wako sawa kabisa.
Na walikuwa wamesema ya kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ya kwamba unajua badala ya kugawanya mambo ya bursaries, governor anatoa bursary yake, members of parliament wanatoa bursary zao, hii yote tui consolidate, tuiweke kwa Ministry of Education, tuiweke katika wizara ya elimu. What's your take about that, Mheshimiwa Tim?
Unajua kwa mara nyingi huwa tunasema ya kwamba tupeleke hizi vitu karibu na wananchi. Badala sasa tukienda kuturudisha kwa ministry tutakuwa tunarudisha vitu vile ilikuwa zamani. Na watu wengi hawatafikia hiyo bursary. Kwa sababu ikiwa katika eneo la bunge, ofisi ya eneo la bunge liko katika constituency na watu wanaweza fikia haraka kwa haraka. Kama ward MCAs watakuwa na pesa za kupeana bursary, wananchi wataenda kwa ofisi ya MCA ambayo iko katika ward ya ile anawakilisha. Na hiyo ni kitu mzuri kwa sababu we have been trying to devolve funds, kupeleka pesa chini kabisa kwa kiwango cha chini kama tufikie ward level, hapa tukifikia constituency. Lakini kwa ministry, mi nakumbuka kitambo hata sisi tukisoma tulikuwanga na bursaries. But watu wangapi walikuwa wanafikia?
Ilikuwa watu kidogo sana, by the way, very true.
Watu kidogo, alafu tena kwa mapendeleo. Alafu hakuna watu hata hawajui hizo pesa ziko. Kuna watu wale wanaitana kwa kujuana. Hata saa hii hizo pesa bado ziko zinakuanga kwa DCC. But ukienda pale ni kidogo sana. Kwa hivyo mimi nafikiria Wakenya tusianze kurudi nyuma tu rubbish ile mambo ambayo tumefanya kama hii ya NGCDF. Watu wengi sana huwa wanapata hii bursary. Kwa hivyo tukifanya hiyo ku centralize itakuwa inaleta tunaturudisha nyuma.
Alright. Dakika 44 zimekatika baada ya mwendo wa saa 2. Ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na najua kwamba lazima wenyewe wanasema kwamba ukiingia kwenye siasa lazima uko na azma. Sijui kama 2027 atakuwa na defend bado kiti chake cha Westlands au ataenda pahali ambapo ilikuwa tunajua 20 ama katika uchaguzi uliopita akisema kwamba you know what, I'm going for the governor position seat. Kwa hivyo tutakuwa tunajadiliana naye hilo baada ya muda usiokuwa mrefu. Na mbali ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni member of parliament katika eneo bunge la Westlands. Mhesh, bado uko na azma ya kwamba utaenda kwa kiti cha ugavana?
Come 2027?
Iko, iko, iko.
Iko bado.
Mimi niko na hiyo azma na tayari nishatangaza na watu wa Nairobi wanajua kwamba hata last time kama singeambiwa nirudi, nilikuwa naenda kushinda.
Kama si Na unafikiria kwamba utageuza kaunti ya kwanza, unaonaje serikali ya kaunti ya Nairobi right now? Maanake kuna taarifa hapa pia tumeweza kuiangazia, what Kenyans feel about their counties. Wakenya wana kwa sababu wewe ni member of parliament katika eneo bunge la Nairobi na pia unakaa Nairobi, what do you feel about Nairobi County?
Naona Nairobi County, nafikiria gavana ni kama alipotea njia kitambo sana. Haelewi, hajui ama sijui hana uwezo ya kufanya vitu ama nini, kwa sababu ukiangalia hata
Anasema lazima iwork, lakini Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Lazima iwork, lakini na mwenyewe afanye kazi, itaiwork namna gani? Ni mwenyewe ni kama haelewi chochote. Ukiangalia upande wa development katika ma counties, Nairobi County has been ranked number 40 out of 47. And yet Nairobi is a city, is a city county. It is the place, ndio mahali penye pesa zote zinaenda, hizi kaunti zingine zinatoka hapa. Na kama sisi ukiangalia upande wa ushuru, Nairobi County ndio iko na kiwango cha inatakana collect pesa mingi sana kutokupitia kwa walipa wale wanalipa ushuru, wafanye biashara, nini, vitu mingi sana. Lakini unaangalia county kama ya Narok, Narok wana collect more revenue kushinda Nairobi. Kuna na kaunti zingine ndogo ndogo zile za rural zenye hazina hata capacity ya kufikia Nairobi. Kwa hivyo si tunaangalia kwamba alafu pesa za Nairobi zile zinakusanywa, inasemekana ya kwamba wanakusanya kama 5 billion and nafikiria kwa kiwango cha chini sana wangekuwa wana raise kama 20 billion kutoka kwa revenue. Lakini hizi pesa pia zinapotea tu, hatujui zinaenda zinafanya nini, kwa sababu ukiangalia takataka zimerundikana. Ungeangalia zile barabara nimesema hapa, hizo barabara zenye zinatakana zifanywe na county, hakuna kitu inaendelea. Na vitu mingi na mingi, hata ukiendelea, hata ukienda katika CBD utaona mwenyewe. Ukiangalia kila mahali, tuulize Gavana Sakaja, wewe unafanyanga nini kila siku ukiamka, hata ukienda kwa ofisi, ni nini umeplan unaenda kufanya? Sisi tunajua ya kwamba tuko na jukumu la kuangalia katika maeneo zetu za bunge, tuangalie wananchi wame nini. Unajua hata ikitokea kwa mfano hii janga la moto, wale wa kuzima moto kawaida wanakujanga kama moto ishachoma kila kitu imemaliza. Jamaa wanafika, magari hawana maji. Wakati wa mafuriko nakumbuka walikuwa wameweka pesa, wamewekeza pesa, wakasema hizi pesa zitakuwa zinasaidia kufungua mifereji za maji, wasaidie wale ambao watakuwa wameathirika na vitu mingi. Lakini mafuriko yalipofika hakuna kitu ilifanyika. Watu waliumia tu, walisombwa na maji. Sisi ndio tulikuwa tunang'ang'ana na Red Cross na watu wengine tukijaribu kusaidia watu tuwaekeze. Kazi yao walikuja tu na kubomoa, kubomolea watu na wanaenda. Ni kama sasa serikali ya kaunti ya Nairobi haisaidii lolote katika maisha ya watu wa Nairobi na katika shughuli za watu wa Nairobi. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba hii serikali ambayo inaongozwa na Gavana Sakaja ime underperform vibaya sana.
Na unafikiri kwamba you are the better option, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
I think I can do better than that. I think I can do better. I have a track record. Mimi nimeserve as a member of parliament for now, nikimaliza nitakuwa 15 years. If you look at my performance in Westlands, it speaks volumes. Vitu mingi tumefanya, mambo mengi tumefanya, tumeshirikiana na watu na watu wanajua ya kwamba Mheshimiwa Tim anajua kufanya kazi. Yeah.
Watakuongelesha tena wakwambie ka rudi tena Westlands. Watakuongelesha tena, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
Hapana, that one will not work this time.
Why not?
Kwa sababu sio mimi nataka hiyo kiti, ni wananchi. Wananchi wanasukuma na hatutakubali hii mikataba inafanyiwa katika boardroom kuturudisha sisi nyuma.
Lakini ulikubali last time.
Last time because it was abrupt and the pressure ile walikuwa nayo ikakuwa ya kwamba ni mimi ama Mheshimiwa Raila Odinga.
Kwa sababu sasa walikuwa wameniweka kwa hiyo kitu, wanasema sisi tumepeana kiti ya urais na tunaomba tu hii kiti ndogo ya Nairobi. Tena mkataba ya ile ya coalition walikuwa wamesema ya kwamba viti zenye zilikuwa katika Jubilee zibaki Jubilee, zile zilikuwa ODM zibaki ODM. Ikakuwa hiyo kitu inaitwa zoning, ikatuletea shida kubwa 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 katika wananchi. But tulikuwa tumefika ile kiwango ya kwamba penye tulikuwa tumefika, kwa sababu I was removed barely 2 months to election.
All right.
And I'm very sure if wakati huo President Uhuru Kenyatta angenisikiza vizuri, kwa nimemwambia mimi I've been campaigning for like almost 2 years. Nimejua kila eneo la West za Nairobi, katika maeneo zote za bunge na vitongoji zote katika Nairobi nimefikia. Kwa hivyo kuniondoa na kuleta mtu mwenye hata hajakuwa katika msururu wa siasa ilikuwa makosa kubwa sana.
Alikufanyia makosa kubwa sana.
Kwa hivyo huyo jamaa alikuja akachanganyikiwa na huyu gavana wa sasa,
Governor Johnson Sakaja.
Sakaja was a beneficiary of my being removed. Zile kura zangu zilikuja zikamjazia yeye.
Alright. So na bila shaka nafikiri hilo ni swala ambalo tutasubiri kuangalia itakwenda kinamna gani. We wish you the very best, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na unasema ya kwamba you know what, I think I'm the best candidate for the governorship position katika serikali ya kaunti ya Nairobi. 8 dakika katika ama zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Ndani ya studio zetu kwenye Bunge la Maisha tuko naye Mheshimiwa Tim Wanyonyi, Member of Parliament katika eneo bunge la Westlands, na anasema you know what, 2027 hakuna mambo ya kukaa boardroom ama nini, I'm going for the top position katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Anasema kwamba I am the best candidate ya kuweza kushikilia nafasi ya kuwa governor wa kaunti ya Nairobi. Lakini usisahau pia, kabla ya kuweza kumalizia malizia na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, tunakuambia kwenye ule upande mwingine una Mheshimiwa Tim Wanyonyi, serikali ya Kenya Kwanza, wengi wamekuwa wakizungumza mengi zaidi kuhusiana na serikali hii ya Dr. William Ruto. President mwenyewe amesema you know what, just give me time, nipatieni muda nifanye kazi. Unaonaje hii serikali ya Kenya Kwanza na utendakazi wake, ukiwa kama mbunge na haswa katika mbunge ambaye unakaa katika bunge ambalo linasemekana kwamba limetekwa na the executive?
Yeah, unajua hii serikali ni serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Yes, Dr. William Ruto, PhD holder.
William Ruto, yes. Na performance yake Wakenya wanajua wamefanya nini, kwa sababu sisi katika bunge tunasimama because sisi ndio tunapitisha budget, tunaangalia ile pesa tumewapatia imefanya nini, na kuna mambo mengi ambayo Wakenya wamezungumzia na sisi tumezungumzia, especially the gharama ya maisha ambayo bado iko juu, wananchi wanaumia. Ukienda katika mambo mengi ambayo inaendelea, mfumo kama kwa mfano hii ya health, hii SHA and
SHA na SHIF.
Hizi mifumo bado hazijasaidia Wakenya na ile ambayo walikuwa nayo, kwa sababu waliharakisha kuondoa NHIF. Mi nafikiria ingekuwa bora wangeachilia NHIF iendelee sambamba na hii SHA, ili akifika samu sasa NHIF wamelipa madeni zao, wamefanya nini nini, wamemaliza, wa hand over everything to SHA iendelee. Lakini NHIF iling'atuka tu pap, na ikienda hivyo wameachia hawa madeni chungu nzima. System ambao wameweka ya SHA iko na shida mingi, haifanyi. Walisema server yao ilikuwa ndogo, yenye walikuwa wanatumia Safaricom ilikuwa ndogo. Sasa wanataka kuipanua ndiyo kuwe inafikia watu kwa sababu iko na shida. Ukiangalia upande wa elimu, walikuja wakatoa HELB. Hiyo HELB ndio ilikuwa inawasaidia wanafunzi kupata loans na kupata vitu zingine za kusaidia shuleni, wale wa vyuo vikuu.
Very true.
Sasa ile mfumo aliweka ile ya university funding ikashindikana, na hata mahakama imekuja ikasema Hiyo mfumo mpya ilikuwa imeweka, it's unconstitutional, kwa sababu ilikuwa imechanganya, imekanganya watu sana. Na unajua tukifanya makosa kidogo, kama wakifanya makosa kidogo kama serikali, inaathiri wale watu ambao wako chini kabisa, wale kiwango cha chini. Kwa hivyo ukiangalia upande kama huo, na serikali lazima pia wanatakana wao wanasikiza kuliko vile wanafanya mambo, kwa sababu hizi vitu tumeongelea, Wakenya wenyewe wameongelea, wamesema hii kitu haifanyi, lakini tunaendelea kusema sinafanya. Kwa hivyo kwa hiyo rate, me I'll give them like 4 out of 10.
4 out of 10?
Yes.
No, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, you are being unfair. 4 out of 10.
4 out of 10. If maybe the other Kenyans will give them even worse than that. Yes. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kuna mambo wamefanya. Hatukatai. Kuna mambo ambayo wamefanya ambayo imeonekana.
Unasema 4 out of 10 na nyinyi pia mko ndani ya serikali, mko na broad based government hapa. Wakaja wakachukua wenzenu kutoka Azimio la Umoja One Kenya, kina Governor Hassan Ali Joho.
Lakini ODM haiko ndani ya serikali, iko nje.
Iko nje vipi na watu wenu wako ndani ya serikali, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
Hawashikilii vyeo zozote. Sisi tuliwa donate. We donated Mheshimiwa Joho, Bati, Wandayi, wote, Mheshimiwa Oparanya, na walijiuzulu kutoka katika
The president amekuwa akimkampenia Raila Odinga for AUC.
Raila is vying as a Kenyan. It could have been anybody else. Last time unajua alikuwa Mheshimiwa Amina ndiye alikuwa ameendea hii kiti na serikali yote inatokeza. Kwa sababu kama unaenda kiti kama hiyo, serikali ndio inatakana ikufund, sio hata chama, ni serikali. Kwa hivyo rais, because rais ndio wanaenda kupiga kura, yeye ndio lazima akuwe mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba Raila Odinga as the candidate of Kenya aende apate hiyo nafasi, kwa sababu ni nafasi ya, itakuwa nafasi ya Kenya, nafasi ya East Africa, na itakuwa pia imeinua kiwango chetu cha Kenya katika nini ya kimataifa, tutakuwa juu kidogo.
Yes. Anapata hii nafasi.
Na tunafikiria hapo lazima serikali ya Kenya iwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kampeni yake iko smooth. Rais pia afikie marais wengine wenzake, awaambie kwamba Raila ndio the best candidate for this position.
Yeah, wamesema kuna more than 100 members of parliament ambao wanafaa kwenda Addis Ababa, uko mmoja wao?
Unakumbuka mwezi wa Disemba tulikuwa na mama yangu mzazi alikuwa ameaga.
Yeah, pole sana for that, by the way, Mheshimiwa Tim.
Na Hii inakuja wakati tuna makumbusho ambayo inakuja wakati ambao hiyo kura inaenda kufanyika. Kwa hivyo mimi sitaenda kwa sababu ya hiyo jukumu ya kwenda kwa hiyo makumbusho ya mama.
makumbusho
Lakini natakia kila laheri. Mimi namtakia kila laheri. If you ask me, Raila Odinga deserves this position more than anyone else. Na akienda pale najua atasaidia bara la Afrika katika ku negotiate na these international communities abroad. Kwa hiyo imehakikisha kwamba Kenya and Africa kwa jumla wamewekwa katika kiwango cha juu sana, kwa sababu that is a very very unique position na kiti kubwa sana.
inafanya kazi,
Itakuwa pakia sisi wa Kenya tulikataa kupatia Raila uongozi, atuongoze.
So acha aende kwa hii kiti ya AUC.
Sasa akienda huko kama Afrika watamkubali, Wacha aongoze Afrika.
Yeah, the better. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wanakusikiliza asubuhi ya leo, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Waambie jambo moja tukimalizia, tumpishe Sam Amani atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3.
Mimi nataka kuambia Kenya kwamba ingawa mambo haiendi vizuri, but let us not lose hope. There is always hope is what keeps us going. Every day ukienda kulala unajua kesho utaamuka. Hiyo that is hope. Na unajua leo kesho itakuwa better than today. Na hivyo nataka kuhakikisha ya kwamba tukiwa wawakilishi wenu tunapambana vile vilivyo, tuangalie ya kwamba serikali ina deliver on the mandate wale walipeana. Na sisi kama wabunge pia tunatakana tukae tukijua kwamba tunawakilisha wananchi, tulinde usalama, tulinde sheria na tuhakikishe kwamba Wakenya wote wako salama. Jambo langu la mwisho, nataka kuhakikishia watu wa Nairobi ya kwamba juzi mumesikia watu wakiwa Bomas wakisema, oh, sijui Sakaja anafanya nini. Sakaja is not a member of ODM. Kama atakuwa anahama UDA kuna kuja ODM, atapiga foleni huko nyuma ndio tukuje tufanye nini na yeye. Kwa hivyo akikuja ODM tunamkaribisha, lakini lazima akuje apige foleni huko nyuma. Sisi tumekuwa wenyeji, lazima tukue juu kuliko yeye.
Alright, asante sana Mheshimiwa Tim Wanyonyi, Member of Parliament katika eneo bunge la Westlands, na anasema 2027 he's going for the governorship position katika serikali ya kaunti ya Nairobi. All the best, Mheshimiwa Tim, tutatafutana tuje tuzungumze sasa what you plan to do for Nairobi.
Thank you. Asante. Hii lazima
Isikuwe tu ni kumkosoa Governor Sakaja and you don't have a plan yourself, eh?
I can tell you, the moment nikanyaga kwa hiyo ofisi, come and see me after 6 months.
Oh, definitely I will come.
Nitakuonyesha nitakuonyesha ile tumefanya, ile tunatakana kufanya.
Asante. Alright, asante. Tumpishe Sam Amani, habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.